Na vile vile amemwambia kwamba kama atashinda kwa point bado atachukua kitita cha nusu ambacho ni milioni 5. Hayo ni maneno ya mkuu wa wilaya ya Kinondoni Saad wa Mtambule ambaye leo hii yuko hapa kuwitness the historical fight katika ukumbi wa Warehouse Masaki jijini Dar es Salaam, ambayo fight hii ikienda mubashara Zamaradi TV. Nasema kwamba ni 100 of boxing fans wapo hapa wakishuhudia pambano hili, lakini millions wakifuatilia pambano hili kupitia Zamaradi TV na mitandao mingine ya kijamii. This is a historical fight, the night of title defense ndani ya Masaki Warehouse jijini Dar es Salaam. Naona Hassan anaitafuta good uppercut.
Na kitu ambacho mpinzani wake Hassan hakijui ni kwamba anapozidi kukaa kwenye kamba ndipo anapompa advantage kubwa ya Hassan Mwakinyo kufanya kile kitu ambacho anakitaka, kwa sababu Hassan Mwakinyo ni mtu ambaye ukishakaa kwenye kamba ni mtu ambaye huwa hana usubiri.
Anaitafuta good uppercut. Yes. Yes. Anakwenda chini sasa hivi. Ukimwangalia anakwenda chini. Anakwenda chini sasa hivi.
Yaani naona kabisa ile KO ya mama leo tunaenda kuishika sisi.
Referee wa fight anamwambia Hassan Mwakinyo usipige chini kwenye below belt au pembeni ya mbavu chini kabisa ambayo itakwenda kwenye usawa below belt, utakuwa umefanya faulo.
Naona ana score jab pale Mwakinyo. Anaulizia, anadanganya, anatafuta uppercut yake left hook hiyo.
Ya, alafu ametulia sana.
Kaipiga. Hiyo.
Hiyo hiyo right hook.
Uppercut left hook sasa hivi utaiona hapo. Huyo hiyo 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 hiyo.
Ile right hook hizo, right hook hizo.
Ya, ni ngumi ambayo yes.
Hizi ni ngumi za darasani kabisa. Ni ngumi za darasani. Wewe unaangalia
Alafu kitu ambacho anakifanya anapiga kama ataki, lakini ngumi inafika on target.
huyo, angalia miguu yake. Daniel Latey, miguu inasema kitu. Ukiangalia physical fitness ishaanza kukubali. Kuna kitu pale miguu inamwambia hapana, akili inataka, mwili unakataa. Na ukiangalia hata kwenye uso wake, ukiangalia kwenye upande wa kulia chini ya jicho tayari pameshaanza kutoa alama za kuobserve punches ambazo za kutosha. Lakini again kumbuka kwamba huu ni usiku wa title defense, na kwenye usiku wa title defense chochote kinaweza kutokea. Ni round 12 dakika 36 mpaka hupo hapo zitakapokuwa pambano limemalizika ndio unaweza ukatabiri, lakini kwa sasa hatuwezi kutabiri chochote, ila Hassan Mwakinyo anaonekana yupo kwenye control of the fight.
Na ukiangalia kwa watu ambao wanamfuatilia sana Hassan, ni mtu ambaye anaweza kutumia miguu yote miwili, anajua kutumia southpaw, anajua kutumia orthodox. Lakini tangu fight imeanza leo sijaona akitumia southpaw, sijajua kuna nini, lakini ni mtu ambaye
Huenda mbele akabadilisha.
labda tuone, kwa sababu ni mtu ambaye miguu yote huwa anaweza akakuchanganya kupitia miguu pia. Ukamkuta amecheza na wewe orthodox, baadaye unakuta anacheza na wewe southpaw. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza kumchanganya mpinzani pia kwa haraka. Kwa hiyo labda tuendelee kuangalia.
Huenda labda raundi hii akaja na